Wananchi wamewaamini kutoka kwenye kata zote 29. Wana imani na nyie kubwa sana. Wao wanachohitaji wananchi wale, mwasikilize kero zao, mwasikilize mahitaji yao na myatatue kwa wakati. Una miaka 5, fanya kazi kwa bidii ukishirikiana na wenzako, ukishirikiana na halmashauri vizuri, ukishirikiana na wataalamu vizuri, ukishirikiana na watu wa madiwani wenzako vizuri, matokeo utayaona. Ukitaka usipate matokeo, vimba. Ukivimba tu inakula kwako, kwani utakosa mtu wa kuweza kukushauri na kukusogeza mbele ili uweze kusogeza madarasa kwenye kata yako, ili uweze kusogeza huduma za kilimo kwenye kata yako. Wananchi wanahitaji mbegu, wananchi wanahitaji matrekta, wananchi wanahitaji afya. Kaangalie kijiji chako. Sera inasema kila kijiji kiwe na zahanati. Wewe ndani ya vijiji vyako, vijiji vingapi ambavyo havina zahanati? Sera inasema kwamba tuwe na barabara ambazo zinaunganisha kijiji na kwenda kijiji kingine. Wewe ndiye mwenyekiti wa kamati ya maendeleo ya kata. Umejipangaje kwenda kukata barabara mbalimbali kwenda kwenye kijiji kingine ili kuwarahisishia wananchi kuweza kusafiri muda wowote na wasipate changamoto? Umejipangaje kuhakikisha kwamba wanafunzi walioko ndani ya kata yako wote wanafaulu? Kama hautaweza kufanya mikutano, kama hautaweza kwenda kutoa shukurani, hautaelewa chochote kinachoendelea ndani ya kata yako.
Kwa siku kikao cha baraza kijacho tuje na kero zinazowakabili wananchi wetu. Natamani kupitia vikao vyetu vya baraza, vikao vyetu vya kamati za maendeleo za kata zetu na kupitia vikao vyetu vya kamati ya maendeleo za vijiji vyetu, naamini kwamba tutapata kero mbalimbali, matatizo yanayowakabili wananchi wetu. Tunalo jukumu kubwa sana la kuja kutekeleza yale ambayo wametutuma. Na Mheshimiwa DC, nikuhakikishie kupitia maelekezo ambayo uliyatoa kwa niaba ya waheshimiwa madiwani, ndicho tutakachoenda kukifanya na sisi.